Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa ili tupate kusikiliza ujumbe wa neno lake. Hii ni siku ya kipekee, siku ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wa jina lake, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya wasikilizaji wengine wote. Kabla hatujaanza kipindi chetu cha siku ya leo ambacho kinaitwa Bado Liko Tumaini. Najua unakipenda kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini, na kama ninavyokusihi katika vipindi vilivyopita ya kwamba unaposikiliza kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini usiwe mchoyo, watumie na wengine ambao wako kwenye mitandao ya jamii kama Facebook na WhatsApp na Telegram, kila mtandao wa jamii watumie wengine nao wapate kusikiliza ujumbe ambao Mungu amekusudia kwa ajili yao na kwa ajili yako. Jina la Bwana na lisifiwe sana. Na wakati huu hebu tulia tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema na fadhili zako zinadumu siku zote milele na hata milele. Asante kwa nafasi hii ya kipekee sana ambayo umetupa tena kukaa miguuni pako kusikiliza ujumbe wa neno lako. Mimi ninakusihi katika jina la Yesu, hebu nena nami, nena na huyu mpendwa msikilizaji wangu, na lile jambo lilokusudia kwa ajili yake na kwa ajili yangu na kwa ajili ya wasikilizaji wengine wote likapate kutimia kwa utukufu wa jina lako. Nami ninakuomba unitumie kama chombo chako tu kwa makusudi yako, na mwisho wa kipindi hiki sifa zote na heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, katika skrini yako kama unavyoona, kichwa cha leo cha ujumbe kinasema faida ya kufa kwa Yesu. Tungeweza kusema faida ya kupigwa kwa Yesu, kwa sababu tutaangalia neno kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya 53. Nataka tuangalie faida za kupigwa kwa Yesu au za kifo cha Yesu Kristo. Unajua, mara nyingi hatuoni faida za kifo cha mtu, lakini huyu Yesu Kristo ambaye nimetaja mara zote jina lake Yesu, ina maana Mungu aokoae au Mungu wokovu wetu. Kifo chake pale msalabani kilileta faida, sio kwangu tu, sio kwako tu, bali kwa ulimwengu mzima. Haleluya! Sasa tutaangalia faida chache tu, na baki pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi hiki uone hizo faida ambazo zinatokana na kufa kwa Yesu Kristo. Isaya 53. Isaya 53 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Nataka uone hili jambo la kwanza. Ni swali, nani aliyesadiki? Hii habari inayoletwa kwako ni habari ambayo wengine wana mashaka nayo, wengine wanafikiri si kweli, wengine wanafikiri sio amani, sio habari ya kuaminika. Nisikilize, ni habari ya kuaminika, ni habari ya kweli. Na sasa niendelee kidogo. Anasema, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana yake Mungu anataka kufunua habari hizi za kupigwa kwa Yesu Kristo, na anauliza nani aliyefunuliwa habari hizi? Nataka wewe uwe mmoja kati ya watu waliofunuliwa habari hizi. Mstari wa pili anasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa tatu, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Sikiliza mstari wa tatu, anasema hakika, hakika, bila mashaka, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Yesu ameyachukua hayo masikitiko yetu akagongomelea pale msalabani. Anasema amejitwika huzuni zetu, sio masikitiko tu, na huzuni zetu. Anasema lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Sikiliza mstari wa tano, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kumbe kilichomjeruhi pale msalabani ni kwa sababu ya makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Dhambi zako za jana, za leo, za kesho, Yesu alichubuliwa, aliteswa, alipigwa kwa sababu ya dhambi zako na maovu yako. Tutaangalia baadaye.
Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka tuishie hapo mstari wa 5, lakini nataka tuangalie kwa kifupi habari ya huyu aliyepigwa pale msalabani. Wapendwa, jambo la kwanza ambalo Yesu Kristo alilipa pale msalabani kwa ukamilifu, kwa utimilifu wote, aliposema imekwisha. Nimesema mara nyingi, hakusema nimekwisha. Hapana, alisema kuna kazi iliyompeleka pale msalabani, kuna wajibu uliompeleka pale msalabani, kuna jambo lililompeleka pale msalabani, na hili anasema limekwisha. Sema imekwisha. Jambo la kwanza, alilipa kwa ajili ya dhambi zako. Dhambi zako zote zililipwa pale msalabani. Sasa kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani, anaweza kukusamehe dhambi zako zote, kwa maana alilipa kwa ajili ya dhambi zako msalabani kwa ukamilifu wote. Maana yake alibeba adhabu ya dhambi zako, alibeba hukumu ya dhambi zako. Na ndiyo maana alipobeba dhambi za ulimwengu, Biblia inatuambia alipobeba dhambi za ulimwengu, kuna jambo ambalo lilitokea, ya kwamba mbingu ilifumba macho, nchi ikawa giza kwa masaa matatu. Kwa maana Yohana alipomtazama Yesu, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alichukua dhambi yako na yangu na ya ulimwengu wote, akagongomelewa pale msalabani, akalipa hukumu ya dhambi yako, akalipa adhabu ya dhambi yako, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akalipa badala yako, akalipa kwa niaba yako. Na kwa sababu hiyo, ukikubali kupokea hiyo zawadi za malipo aliyolipa pale msalabani kwa ajili yako, kwambia Yesu, asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa damu yako iliyomwagika ili mimi nisafishwe, nitakaswe. Anachofanya Yesu ni kukwambia ndio, asante kwa kujua juu ya zawadi niliyoifanya pale msalabani kwa ajili yako, na kwa sababu umenyenyekea, umetubu, umeumizwa na dhambi zako, umeteswa na dhambi zako, na sasa unakuja kwangu, mwanangu, ninakusamehe dhambi zako zote. Na kama anavyosema, ninapokusamehe dhambi zako sitazikumbuka tena. Haleluya! Mungu anapotusamehe dhambi zetu hakumbuki tena uovu wetu. Kwa hiyo dhambi zako zinasamehewa kwa kwenda kwa Yesu, mpendwa, ili akusamehe. Nataka kukuuliza, bado dhambi zinakutesa? Bado maovu yanakutesa? Bado umefungwa na nguvu za dhambi? Kwa kufa kwa Yesu pale msalabani, alivunja nguvu za dhambi, alivunja uwezo wa dhambi, alivunja utawala wa dhambi, alivunja na kukata minyororo iliyokufunga ya dhambi. Na kwa kumwamini Yesu na kwa kumpokea Yesu, Yesu anakusamehe dhambi, anavunja nguvu ya dhambi, anavunja uwezo wa dhambi, anang'oa hiyo minyororo iliyokufunga katika dhambi, anakuweka huru. Na mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Haleluya! Jambo la pili, kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani tumekombolewa. Tumekombolewa na Yesu. Yule mwimbaji aliimba, tumekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Chorus anaimba, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Fungu la pili anasema kukombolewa na furahi. Sasa ninachotaka kusema, tumekombolewa kwa damu ya thamani, tumekombolewa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kukombolewa ni kulipiwa gharama halisi ya kukutoa katika utumwa unaoishi. Hiyo utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi. Anatokea mtu analipa gharama halisi ya ukombozi wako. Maana yake unawekwa huru, utoke katika utumwa, utoke katika ufalme uliofungwa, uje mahali penye uhuru. Katika Wakolosai mlango, sio Wakolosai, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 18 anasema maneno haya: Nanyi fahamuni kwamba mmekombolewa, mmekombolewa, you have been redeemed, mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila wala asiye na waa, yaani ya Yesu Kristo. Yesu amemwaga damu ya thamani kuliko kila damu ya mnyama iliyowahi kumwaga kwenye Agano la Kale. Yesu amemwaga damu, na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa gharama ya kupigwa kwake, mpendwa, unakombolewa kutoka katika hizo nguvu za giza, kutoka katika ufalme wa shetani, kuingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kusomea maneno mengine mazuri ninayopenda, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 unasema hivi: naye alituokoa, yani Yesu, naye alituokoa katika nguvu za giza. Hizi nguvu za giza inaweza kusema ufalme wa shetani, ufalme wa ibilisi. Kutoka hizo nguvu tulikuwa tumefungwa minyororo huko, tumefungwa kamba huko, tumeteswa huko, tumeonewa, tumedhalilishwa, tumeaibishwa, tumefilisiwa, sura zetu zimeharibiwa kwa sababu ya kuishi kwenye ufalme wa shetani. Anasema hivi, baada ya kutuokoa kwenye nguvu za giza akatuhamisha. Haleluya! Akatuhamisha, kutuacha kwenye huo ufalme. Baada ya kutoka akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kukombolewa, mpendwa, ni ile gharama iliyolipwa pale msalabani kwa ajili yako. Halafu unaambiwa wewe uliyekuwa kwenye utumwa wa shetani, unayeteswa na mapepo na majini na nguvu za giza usiku na mchana, gharama yako ya ukombozi ililipwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita pale msalabani. Ondoka huko kifungoni, njoo, gharama yako ilishalipwa. Halafu wengine wanagoma, siondoki huko, wacha niteseke, hata kama nikufa ni mimi nakufa, hata kama nikuteseka ni mimi nateseka, hata kama shetani ananionea usiku na mchana, wacha nione. Nikwambie, gharama yako ya ukombozi imelipwa. Leo ipokee kwa shukurani katika jina la Yesu. Nenda kwa Yesu, mwambie Yesu, na kushukuru kwa kupigwa kwako kwamba umenikomboa. Bado nilikuwa naishi katika mateso, katika nguvu za giza, katika ufalme wa shetani. Leo naja kwako. Surrender to Jesus. Toa maisha yako kwa Yesu leo. Mwambie Yesu, leo natoa maisha yangu kwako. Naomba unihamishe katika ufalme wa giza, uniingize katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba huu ufalme wa shetani ni ufalme hatari. Katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 anasema shetani ni kama mwizi, anakuja kuiba. Anasema kazi yake ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu. Huwezi kukaa kwenye ufalme wa shetani ukawa salama. Hapana, lazima utoke huko kwenye ufalme wa shetani. Kubali leo katika jina la Yesu. Gharama ya ukombozi wako ilikwisha lipwa katika jina la Yesu. Jambo nyingine ambalo tunaliona kwa habari ya kufa kwa Yesu Kristo pale msalabani, tunahesabiwa haki. Tunahesabiwa haki. Maana ya kuhesabiwa haki is to be justified. Tunahesabiwa haki, na maneno rahisi ya nini maana ya kuhesabiwa haki ni kuhesabiwa kama mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi tena. Mungu anakutazama kupitia Yesu Kristo, anakuona kama mtu ambaye hujawahi kutenda dhambi tena. Warumi mlango wa 5, Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza unasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Hii haki hatuipati kwa matendo ya sheria, kwamba nilifanya hiki nikafanya hiki nikafanya hiki. Hapana, ni kwa imani katika Yesu Kristo, imani katika Mungu. Anasema muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nisikilize kwa makini. Kama unatembea kwenye mvua, wala sio mvua tu, kama unatembea mahali popote na umeshika mwavuli mkubwa kichwani, halafu kuna kitu au mtu yuko juu ya mti au yuko juu ya ndege, popote anakutazama kwa chini, maana yake yuko juu ya wewe, umeshika mwavuli, halafu huyo mtu anakutazama wewe.
Unajua kitu atakachoona? Ataona mwavuli tu, hatajua uko chini ya mwavuli kuna nini. Kwa sababu hiyo, akiulizwa unaona nini, atasema mwavuli mweusi au mwavuli wa bluu au mwavuli wa kijani. Haoni yule aliyoko chini ya mwavuli. Na neno linatuambia tunapohesabiwa haki, tunahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Maana yake sisi tuko ndani ya Yesu. Yohana 15 anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu. Maana yake tuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu. Mungu anatutazama kupitia Yesu kama mwavuli. Kwa hiyo anaponitazama mimi, hanioni tena mimi, bali anamuona Yesu ndani yangu au Yesu aliyenifunika, na ndiyo maana naitwa mtakatifu. Zaburi ya 16 mstari wa 3, Yesu, Mungu anapotutazama kupitia Yesu anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Kwa nini? Kwa sababu tuko ndani ya Yesu, anatutazama kupitia Yesu, halafu akitutazama anaona hicho kilichoko ndani ya Yesu au kilichofunikwa na Yesu ni kitakatifu. Ndio maana anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Na hapa Douglas ni mtakatifu, yuko duniani. Mungu akimtazama anasema Douglas ni bora, Douglas ninapendezwa naye. Na wewe nataka nikwambie, hata wewe Mungu anaweza kusema hivyo kwa ajili yako. Kama uko ndani ya Yesu, umetakaswa, umeoshwa, umetengwa kwa kusudi la Mungu. Mungu anakutazama kupitia Yesu, anasema huyu ni mtakatifu, ameoshwa, ametakaswa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jambo la nne, kwa kupigwa kwa Yesu tumeponywa. Nataka uone mambo mawili hapa mazito. Jambo la kwanza, anaongea habari ya uponyaji wa mwili, kwamba Yesu ni mponyaji kweli, anaponya mwili. Wapendwa, madaktari wanajaribu, lakini Yesu ni mponyaji. Alisema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 26, akasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi, hakuna mwingine. Ndimi maana yake peke yake, hakuna badala yake, hakuna kwa niaba yake. Yeye ndiye atuponyaye. Anajua mwili wako, kwa maana yeye ndiye aliyeumba, aliweka mishipa na nyama, ndiye aliyeweka damu na maji kwenye mwili wako, ndiye aliyeweka kila kitu kwenye mwili wako. Kwa hiyo mwili unapopata shida, tunaurudisha kama tunavyorudisha gari garage wakati ambapo limeharibika, kwamba tunahitaji fundi alitengeneze, analitengeneza linaondoka. Na tumesoma mahali pengi jinsi ambavyo Yesu Kristo aliponya wagonjwa. Kila mahali alipokwenda aliponya wagonjwa wa aina mbalimbali. Kila mahali alipokwenda alikemea mapepo na nguvu za giza. Kila mahali alipokwenda alifufuata wafu waliokuwa wanapelekwa kaburini kwenda kuzika. Ndio maana anasema kwa jina langu mtaponya wagonjwa, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtatakasa wenye ukoma, kwa jina langu mtafufua wafu. Ndiyo, kwa jina langu miujiza na ishara na maajabu yatatendeka. Kumbuka Isaya mlango wa 53 mstari wa kwanza, anasema ni nani anayesadiki hii habari? Ni nani anayesadiki kwamba Yesu anaponya magonjwa yote? Kwamba jina lake lina nguvu kuliko nguvu ya kila jina, lina nguvu ya kila ugonjwa, nguvu ya kila maumivu, nguvu ya kila nguvu za shetani. Nani anasadiki? Kama unasadiki, jua kwa kupigwa kwa Yesu magonjwa, madhaifu yote yanaponywa. Liko jambo la pili hapa, alichukua masikitiko yetu na huzuni zetu. Haya ni mambo yanayogusa nafsi. Nafsi za wengi zimelemewa, nafsi za wengi zimechoka, watu wanalia usiku na mchana, wengine wamejaa uchungu. Uchungu umesababisha wanashindwa kula, uchungu umeleta magonjwa, uchungu umeleta kupoteza kumbukumbu, uchungu, uchungu, uchungu. Biblia inasema Yesu alibeba huzuni zetu, alibeba masikitiko yetu. Mpendwa, huna haja ya kubeba uchungu usiku na mchana. Uchukue uchungu wako, masikitiko yako yote yapeleke kwa Yesu. Huzuni zako zote zipeleke kwa Yesu. Haleluya! Kama unavyopeleka dhambi, peleka na huzuni zako na masikitiko yako, uondoke huko ukiwa umejaa amani.
Yesu anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Paulo anaandika, anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini wakati wa usiku na mchana, wakati wa dhoruba na mawimbi, wakati wa kiangazi na wakati wa mvua, wakati wa matope, wakati wa afya na wakati wa magonjwa, wakati wa kupendwa na wakati wa kuchukiwa. Yes, Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote. Hii furaha mpendwa, haitoki katika kuchekeshwa, haitoki katika kupewa zawadi. Hii inabubujika kutoka ndani, ni tunda la Roho Mtakatifu. Anasema furaha ibubujike ndani yako. Na yule mwandishi wa Agano la Kale anasema the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Haleluya, haleluya. Alafu Yesu anasema, sio Yesu, katika Agano la Kale kitabu cha Kutoka, alipokuwa anaongea habari ya yeye kuwa mponyaji, anasema hivi, mlango wa 23 mstari wa 25, mlango wa 23 mstari wa 25, asa nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Jambo la kwanza, atakibarikia chakula chako. Jambo la pili, na maji yako. Na anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Chakula kitabarikiwa, hakitakuwa na sumu, hakitakudhuru. Maji yatabarikiwa, hayatakudhuru. Halafu na zaidi ya hapo, magonjwa hayataruhusiwa kuja kwako katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu mpendwa, tumeponywa. Katika Zaburi ya 103 mstari wa 3, Zaburi ya 103 nisome na 4, anasema maneno haya nayapenda, akusamehe maovu yako yote. Hapo kila mtu anasema amen. Halafu anaendelea, akuponya magonjwa yako yote. Isaya 53 anauliza, unasadiki? Watu wanasema, anaponya kensa, anaponya ukimwi, anaponya corona, high blood pressure na low blood pressure, anaponya kisukari. Ndio, akuponya magonjwa yako yote, inamaanisha magonjwa yako yote. Kama anasamehe dhambi zako zote na magonjwa yako yote, atakuponya. Na leo tutaomba kwa ajili yako kwa dakika chache. Lakini jambo la pili katika mstari wa 4 anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Wakati roho ya mauti inakuzunguka, inataka kukumeza, unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hapa anasema ataukomboa, ataukomboa, atauokoa, ataunyakua uhai wako unaokwenda kwenye kaburi. Mauti hayatakuja kwako. Utasema kama yule msemaji aliyesema, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Na mwingine atakayesimulia matendo makuu ya Mungu siku ya leo ni wewe, utasimulia matendo makuu ya Mungu. Alafu kuna faida nyingine ya kupigwa kwake, na hili ni muhimu kufahamu ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ambaye amekufa pale msalabani kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi, tuna jambo jingine ambalo linatokea. Tunapata uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu aliye mtakatifu. Ushirika. Nakumbuka nilitaja katika Yohana 15 mstari wa 4, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama tawi lisipoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Anasema mimi ni, labda tuishie tu hapo, lakini anaonyesha ule ushirika kwamba wewe unakuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, alafu unatembea pamoja na Yesu. Unaenda sokoni na ndani ya Yesu, unakwenda shuleni ndani ya Yesu, chuoni ndani ya Yesu, unakwenda kulala ndani ya Yesu. Wewe uko ndani ya Yesu usiku na mchana, unapata huo ushirika. Na Yesu anasema kwa sababu mnajua mapenzi ya Mungu, mnakaa katika neno langu, wala siwaiti tena watumwa, hapana, nawaita rafiki. Sisi ni marafiki wa Yesu. Joseph Scriven alipoimba ule wimbo wake, what a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. Ni urafiki wa namna gani tulionao katika Yesu Kristo. Huyu Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Nikwambie, huyu Yesu ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa viungu, majina yote. Huyu Yesu ana majina yote makubwa, uwezo wote ni wake, mamlaka yote ni yake, nguvu zote ni zake, utukufu wote ni wake. Halafu huyo Yesu ambaye ni mkubwa kuliko rais wa nchi yako, mkubwa kuliko wakuu wa nchi zote za mataifa, hata ukiweka pamoja, yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Anakupa ushirika wa kutembea naye, na sio hapa tu, anakupa ushirika mpaka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii inatufikisha katika jambo la mwisho ambalo nataka kusema hapa, kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tuna uhakika 100% wa kwenda mbinguni. Wale wote mliompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, nataka niwape jambo hili kwamba kama umeokoka uwe na uhakika 100% ya kwamba utaingia mbinguni kwenye raha ile ya milele. Yesu alisema hivi katika Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena, sema nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi kuwepo. Yaani Yesu amekwenda kutuandalia mahali mbinguni. Ninajaribu kufikiri katika teolojia yangu ya kwamba mbingu na nchi na vyote vijazavyo viliumbwa kwa siku 6, tunajua hicho kitu. Lakini tangu Yesu amekwenda kuandaa mahali mbinguni ni zaidi ya miaka 2000, na najiuliza kama aliandaa mbingu na nchi na vyote vijazavyo kwa siku 6, hebu fikiri kama anaandaa mbinguni kwa zaidi ya miaka 2000, ni uzuri wa namna gani? Nitakosaje mbinguni? Ni nini kitakachonisababisha nikose mbingu? Ni nani atakayenisababisha nikose mbingu? Ni mwanadamu? Ni shetani? Ni pepo? Ni wewe unayesikiliza ujumbe huu? Ni nani? Ni mauti? Ni vitisho? Ni gereza? Ni upanga? Ni risasi? Nataka nikwambie hakuna kitakachonitenga na Bwana. Nitang'ang'ana, nitakaza mwendo mpaka nifikie ile mede ya thawabu. Siku moja nifike kule mbinguni, alafu Yesu anipanguse machozi. Yesu afike mahali aseme, mwanangu Douglas, njoo, ulifanya kazi huko duniani, sasa nitakupangusa machozi. Anivalishe lile vazi jeupe, anivalishe taji, halafu eti nikae pamoja naye katika kiti chake cha enzi. Na nataka nikwambie, tutakaa pale, hakuna kusukumana, kila mtu ataketi. Douglas unakaa na mfalme wa mfalme na Bwana wa mabwana. Nimwambie Yesu, sogea kidogo, sitaki nikubane sana, au ngoja mimi nisogee kidogo. Alafu Yesu ananitazama anasema, karibu katika ufalme wangu, wewe mwanangu, wewe mtumishi mwaminifu na mwema. Hii ni kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Mpendwa, nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana ulikuwa hujui faida za kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Watu walivaa nguo nyeusi na wakafikiri imekwisha, imekwisha. Nataka nikwambie ziko faida nyingi zaidi ya hizi nilizozitaja, lakini kwa faida hizi nataka ufungue moyo wako. Kama ulikuwa bado hujafungua moyo wako na kumpa Yesu Kristo maisha yako, bado ulikuwa hujaokoka, kwa nini usiseme maneno haya yatoke katika moyo wako leo, umwambie Yesu, ninakuhitaji. Sema baada yangu, Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kifo chako pale msalabani. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Nimejua dhambi zangu. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na nilizosahau. Nisafishe, nioshe katika jina la Yesu. Leo ninafungua utawala wa moyo wangu na maisha yangu. Ninakukaribisha ndani yangu Yesu, uingie katika moyo wangu, uingie katika maisha yangu, unifanye mtoto wako. Andika jina langu leo katika kitabu cha uzima. Nijaze Roho wako Mtakatifu, nisikuache tena katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nikuombee kwa dakika hizi chache. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye leo amefungua moyo wake kutubu dhambi na kukupokea wewe. Mpe uhakika wa wokovu wake, mpe uhakika wa msamaha wa dhambi, mpe uhakika kwamba amejazwa Roho Mtakatifu, na Bwana mshike mkono asirudi nyuma tena, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana kwa kifupi kwa ajili ya benefits zote za kupigwa kwako pale msalabani, faida zote e Bwana nilizozitaja na nyingine ambazo sikuzitaja, katika jina la Yesu. Lakini kipekee naomba kwa ajili ya huyu ambaye ni mgonjwa, na alituma neno la uzima Neno la uponyaji liguse mwili wake na kusababisha uzima katika jina la Yesu. Ninalituma neno la kumfungua kutoka nguvu zote za giza, mapepo na majini na nguvu za uchawi. Funguka pepo wote, toka ndani ya huyu mtu, achia mtu huyu kwa jina la Yesu, na mahali pako pasionekane tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa kuponya, asante kwa kufungua, jina lako libarikiwe. Sasa Bwana, tumesema kwamba kwa kupigwa kwako tunapata ushirika nao. Tusaidie sasa tuendelee kufurahia ushirika huu, tuendelee kutembea katika ushirika huu katika jina la Yesu, tukijua sisi ni watoto wako, tu wenyeji wa mbinguni, na tunautazamia ule mji ujao katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha. Haleluya, haleluya, amen. Pokea baraka ya Mungu wewe unayemtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akurehemu. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na baraka hii naitoa kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Na kama ninavyomaliza kila siku, huwezi kupata raha mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Niseme tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen.